Kwa sababu watu walikutafuta.
Nikwambie lazima nitafute kutokana na nini?
Nyanyua maiki, nyanyua maiki mchungaji.
Lazima nitafute kutokana na nini? Mimi kama mimi, unajua mimi sasa hivi ni mtu maarufu. Umeona bwana? Kama ni mtu maarufu nikizungumza kitu watu wanakwenda kukifuatilia.
Meneja wako anacheka.
Akanitengeneza kweli, meneja akafanya kazi kubwa sana. Na mkataba unaisha mwezi wa 11. Sasa basi. Simba si kufungwa, unajua mwisho kufungwa unajua ni mara 3 kisheria. Hata magoli waga ni matatu.
Kisheria, kiutamaduni.
Likizidi la 4. Ndio inavyokuwa. Likizidi goli la 4 watu hawezi kushangilia tena. Sisi kufungwa mara 6 sasa hivi Yanga wametoka wala hata kushangilia. Kwa sababu ishakuwa kama ndio kama mazoea.
Mazoea.
Sasa sisi lazima tuisemee timu yetu kwamba inapoenda uwanjani lazima ikapate matokeo. Kufungwa na Yanga kunalilishi kwamba kila mechi ya Yanga tunayoenda sisi tusizungumze, tuseme tutafungwa na Yanga. Hapana, lazima tuseme Yanga atafungwa.
Kwa hiyo utaendelea kuongea.
Na nitaendelea kuongea na sitaacha. Na bahati mbaya au bahati nzuri uongozi wa Simba wameniambia hakikisha kwa sababu nilisema kwamba sitaiombea Simba. Wakasema usije ukaacha, umeitoa Simba mbali kuanzia fainali, kwa sababu fainali nilisema Simba atacheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Simba akacheza. Sasa why leo mechi ya Yanga tu useme unaacha? Nikamwambia mimi naumia kama mwenyekiti alivyoumia.
Kwa umri wako, matokeo ya mtindo huu ambao mmeyapata, unaweza kusema kwamba labda ndio kipindi cha maumivu makubwa zaidi ambao umewahi kupitia ukiwa kama shabiki wa Simba?
Kwa kweli ni kweli haijawahi kutokea kufungwa mara 6. Sio mara 6 tu. Ukiunganisha na ngao za jamii zile zingine ni mara 9. Watu wanakomea tu hapa kwenye ligi.
Au ukikusanya vipigo.
Kuunganisha na zile ni mara 9 zaidi tumefungwa na Yanga Afrika. Ndio maana juzi siku ile nilisema tujiulize password ya kuifunga Yanga tunao wana Simba sisi wenyewe. Password ya kuifunga Yanga tunayo. Tusipotoa ile password tutaendelea kufungwa na Yanga mpaka mara 10, kwa sababu Yanga walisema watatufunga mara 10. Mpaka sasa hivi ni mara ngapi?
Ya sita.
Mara 6. Kwa hiyo mara ngapi? Mara 4. Kwenye ubingwa walisema watatufunga mara 10. Sasa hivi ni mara ngapi kuchukua ubingwa?
Ya 4.
Ya 4. Bado mara ngapi? Bado mara 6. Wao wanajua na wanajua ni kwa nini wanatufunga.
Funga.
Na baadhi ya watu wa Simba wanajua kwa nini tunafungwa.
Mnafunga.
Sasa mwarobaini wa Simba Sports Club tutoe ile kitu inayosababisha sisi tusifungwe. Sasa na watu bado wameshikilia ile password.
Ipi hiyo? Wewe kwenye maombi password ushaijua?
Mimi kwenye pati yangu nimemaliza. Unajua kila mtu ana pati yake.
Kwa hiyo watu kujiongeza.
Mimi katika maombi na kila kitu kinafanya fair. Yaani katika maombi mimi nimemaliza. Ila kuna watu wananikwamisha. Na hao watu mimi nitawataja siku ya Jumatatu asubuhi. Hao watu nitawataja wote waliokwamisha Simba.
Bana.
Nitawataja wote waliokwamisha Simba. Kwa sababu gani Kasuga nikwambie?
Bana.
Hii haiwezekani wana Simba wakalia siku zote. Mimi juzi nimekaa na mtu kazimia mbele yangu.
Uwanjani.
Hey, uwanjani atakufa kwa ajili yangu mimi. Kalizimia kwenye miguu yangu. Kwa hiyo mimi Jumatatu nitataja password ambayo inasababisha sisi tusiende. Na inaonekana eti mchungaji aombe. Mimi naomba kwenye pati yangu nafanya kama inavyotakiwa. Ila kuna watu wanatukwamisha.
Bana, mchungaji wa Simba Niva Mbaga yeye akizungumza, na unajua mchungaji hapa ndo kataja, unajua tunavyoishi binadamu huwa tunasahau. Yanga alisema atapiga mara 10 na kweli 6. Ubingwa alisema mara 10 na mara 10 ubingwa alitaja Manara.
Manara.
Kwa hiyo ukitazama huwa tunasahau, na haya mambo ndo kuna muda yanawaaminisha mashabiki. Walisema watachukua ubingwa mara 10. Kwa hiyo kama ikitokea ndo ile kuna mtu anaweza zikaanza kutafuta sababu, kwa sababu nakumbuka kuna ule mkutano wa wale wazee wa Simba wa Magomeni wale. Kuna walisema Yanga walisema watatufunga na wakatufunga. Wale vijana walikutana sijui na mawaziri, kwa hiyo wale wakatoka na ahadi kwamba serikali inawahujumu. Kwa hiyo kila mtu atatoka na sababu yake. Niva amesema atakuja kutaja watu wake. Mandala nilimsikia naye alikuwa anataja sababu zake. Kwa hiyo mambo yanavyotokea na watu wakiwa wanaunganisha, hao mabwana walisema watatupiga mara 10, mara 6 tayari. Hao wamesema watachukua ubingwa mara 10, mara 4 tayari. Na katika vipigo vipigo kuna michezo mingine miwili inakuja ya ligi, hatujui nini kitatokea. Na umo umo kwenye ushindani kuna mambo ya FA huko mwezi juu, maana nyote wakubwa mnaweza mkakutana huko mbele. Kwa hiyo bwana imekaa hivyo bwana, tuachane na hizo story. Niva Mbaga walikuwa wanamtafuta amekuja, kikubwa akasema hataacha kuzungumza wanapoenda kwenye game dhidi ya Yanga. Wakanda Young Africans leo wanatupa karata yao ya kwanza dhidi ya Wiliete kutoka nchini Angola. Mechi inapigwa saa 12 kamili jioni. Wanayanga, huo ndo muda wa mechi yenu saa 12 kamili jioni. Ni mchezo wa hatua ya awali, hatua ya mtoano kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Mechi inapigwa katika uwanja wa November 11 pale nchini Angola mjini Luanda. Kwa hiyo wanayanga, mechi yenu itakuwa muda huo. Tumsikie pia kocha Romain Folz, lakini sauti yake kidogo haijakaa vizuri watu kuweza kuisikiliza, lakini miongoni mwa maeneo ambayo kocha Romain Folz amegusa kwamba huu ni mchezo mkubwa kama ilivyo michezo mingine yote. Kwa hiyo watauendea mchezo huu kwa nguvu zote na ana kikosi kipana na watu wategemee kuona sana Rotation, mzunguko wa wachezaji kwenye kikosi chake. Kwanza aina ya mpinzani ambaye Young Africans wanakwenda kukutana naye ni timu ya aina gani?
Yeah, wanaenda kukutana na mpinzani ambaye kwanza sifa ya ukanda anaotoka, confidence. Ni watu ambao hawaogopi kuwa na mpira mguuni. To expect kuwaona Wiliete siku ya leo wakijinasib zaidi kwa kukaa na mpira muda mwingi kuwanyima Young Africans opportunities za kuumiliki ule mpira. Lakini moja kati ya changamoto kubwa sana ya Wiliete ni kwamba ni wapinzani ambao recently hawajawa na matokeo mazuri sana. Kwenye sequence ya game 5 zilizopita ukiangalia wanaruhusu magoli, wanafunga magoli. Kwa hiyo wana wastani mbaya ambao unaweza ukawa chanzo cha wao kuadhibiwa kwenye huu mchezo wa leo. Kwa hiyo kwangu mimi ni game fulani ambayo Young Africans anaenda kukutana na mpinzani ambaye atakubali kuwa second team. Ukisikiliza kwenye press siku ya jana, ukimsikiliza mchezaji, ukimsikiliza coach Bruno Ferry, wameipa Young Africans heshima. Na kwa namna ambavyo walikuwa na describe mechi ni wamekubali kuwa underdogs kwenye huu mchezo. Meaning kitu pekee ambacho tunaweza tuka expect ni Wiliete siku ya leo kuwa mara nyingi zaidi kwenye eneo lao wakijilinda, wakisubiri kushambulia kwenye baadhi ya matukio ambayo Young Africans atakuwa wameshambulia na idadi kubwa ya watu. Hapa namaanisha mashambulizi kupitia kwenye counter attacks. Hasa Yanga leo expect kukutana na mpinzani ambaye atakuwa na switch between low block pamoja na mid block, na labda atakaa sana kwenye eneo la low block. Sasa namna ambavyo hao wanatakiwa kuiendea mechi, kwanza wanatakiwa kuhakikisha wanakuwa kwenye control ya mchezo. Kuwa kwenye control ya mchezo ni kuhakikisha kwamba kwenye eneo la katikati unakuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi hata katika muda ambao ni mfupi, hata awe katika eneo dogo. Hapa ndo tunamaanisha mchezaji anaweza kuoperate kwenye zile tight spaces, kwamba hahitaji mita moja ama hahitaji nusu mita kuoperate, anahitaji kichumba kidogo tu ageuke, either apige pasi ambayo inaweza ikavunja mistari ya ulinzi ama aweze kufanya attempt ambayo inaweza ikalifikia lango la mpinzani bila kuwa na miguso mingi kwenye mpira. Kwa hiyo sasa kwenye game kama ya leo, I think favorable option kwenye lile eneo la katikati, mtu ambaye anawagarantia Young Africans kucontrol mechi anaweza akawa ni Mohamed Doumbia ambaye ana huo uwezo kwamba hahitaji miguso mingi sana ili timu itembee, na haitembei tu kwa kupiga square pass, bali timu inatembea kwa kulifuata lango la mpinzani kwa kupiga kitu tunaziita progressive passes. Kwa hiyo hiyo ni option ya kwanza ambayo Young Africans atatakiwa kuingia nayo kwenye mchezo kwa ajili ya kuhakikisha na control game. Lakini cha pili ni namna ambavyo Young Africans atakuwa na operate zaidi kwenye mapana ya uwanja. Wiliete tuna expect atakaa zaidi kwenye low block pamoja na mid block, meaning kutakuwa kuna idadi ya wachezaji wengi wa Wiliete kwenye eneo lao wakilifinya goli, wakijaribu kuzuia uso wa goli ili kunyima Young Africans opportunity ya kushambulia. Yanga kwa muda mrefu, misimu takriban 5 sasa hivi, naona idea yao inabaki vile vile kwamba tunacheza na viungo wengi washambuliaji ambao hawa viungo wawili wanaanza kama mawinga, lakini muda mwingi wa mchezo wanakuwa wanashambulia kwenye eneo la katikati. Hata kwenye game dhidi ya Simba muangalie Celestin Ecua baada ya kuingia, operation yake yote alikuwa anaifanya kwenye eneo la katikati pale, anashambulia, anabeba mpira, lakini hata ushambulia mapana ya uwanja kama winga, akipata mpira na cut in, anakuja nao ndani, akilishambulia 18. Kwa hiyo wanaoshambulia mapana ya uwanja wanakuwa ni mafullback. Hasa ukiangalia kwenye zile options za fullback wa Young Africans, Iza Patrick Mwenda tiki, upande wa kushoto kwa Chadrack Boka ndio kuna changamoto. I think option sahihi kwenye ule upande anaweza kuwa ni Mohamed Hussein kwa sababu kuu moja. Mohamed Hussein ni fullback ambaye ana uwezo wa kushambulia mapana ya uwanja huku akishambulia kwa kupiga cross kwenye maeneo ambayo yana uwezo wa kuproduce magoli, lakini pia ana uwezo wa kudribble na kudrive ule mpira kutokea kwenye mapana ya uwanja akilishambulia eneo la 18 akibaki kwenye mapana. Nikimaanisha anaweza akaenda mpaka mwisho akapiga zile tunaziita V cross ama tunaziita zile cutback cross ambazo zinaweza zikakutana na mtu either akiwa nje ya box ama akiwa nje ya sita kwa ajili ya kuzishambulia kwa tap in. Kwa hiyo ule ni eneo ambalo na expect pia mabadiliko ama rotation kwenye eneo la aina hiyo. Lakini pia kwenye eneo la katikati unahitaji holding midfielder ambaye ana uwezo wa kuruhusu sasa hata mawinga mafullback wote kupanda, huku yeye akitengeneza shape nzuri ya ulinzi na pamoja na mabeki wake wawili. Hapa ndio tunaita kitu rest defense, kwamba unabaki na mabeki wawili lakini unabaki na kiungo mmoja mkabaji ambaye anaweza kuwa na zile sifa za holding, kwamba atakuwa na nidhamu ya kuhold lile eneo, kwamba hata ikitokea mnashambuliwa kwenye counter, basi una guarantee kwamba una watu watatu kwenye mstari wako wa ulinzi ambao wanaweza kuizuia kwa haraka. Kwa hiyo obviously Yanga anatakiwa kwanza kucontrol game kwa uhakika zaidi ili aweze kutengeneza nafasi nyingi, lakini akiapproach game kwa uoga kama ambavyo ali approach game ya Simba, inawezekana tukashuhudia moja kati ya game ambayo ikaboa vibaya mno, kwa sababu kuu moja, Wiliete watakaa nyuma, Yanga naye akisema akae nyuma, ina maana timu zote zitakuwa zinacheza zaidi kwenye maeneo yao.
Itakuwa game ya kimbinu zaidi.
Itakuwa ni game ya kimbinu ambayo itategemea zaidi brilliance ya mtu mmoja mmoja, then sio tena system ya timu kwa ajili ya kuifungua na kupata matokeo.
Yes, hiyo ni mtizamo. Nabii Meja, wewe mwenye Yanga yako. Mtaa kuna eneo ambalo inavyoizungumza hii mechi kwamba Yanga sio shida zenu.
No.
Hatua hii kwamba hii hatua dhidi ya Wiliete na Wiliete kwa mara ya kwanza eh?
Kwa mara ya kwanza Wiliete wanacheza kwenye hii stage baada ya kumaliza nafasi ya pili msimu uliopita. Una hofu yoyote au heshima ya mpira ibaki pale ukiwa kama shabiki wa Young Africans?
Kabla sijaendelea hapa na message imetokea Manyara. Jamaa anasema nakupongeza sana wewe, unakuaga na msimamo na ni kioo cha taifa. Anaitwa Mdinku. Kwani mpaishe kidogo naye apate shavu.
Ah, kioo cha taifa, kioo cha taifa karibu.
Yuko Manyara. Kioo cha taifa nimekuja. Uliza swali sasa. Nikae vizuri.
Kama mwana Yanga leo unaamini kwamba hii hatua ni hatua ambayo mpaswi kuumizwa kichwa au ni hatua ambayo unasema kwamba mnapaswa kuheshimu football na kwenda na full mkoko na watu wasiamini kwamba ni stage ambayo Young Africans nyepesi mtapita tu?
Naam. Sisi ambacho tumejiimarisha na kitu ambacho hakitusumbui ni kumfunga nguvu mbili. Hicho ni kitu ambacho tayari kama tumekisomea VETA. Hiko ukiniuliza hiko nitakwambia tiki, lakini tunapoenda kwenye michuano ya kimataifa huko ni sehemu nyingine, kwa sababu huko tunakutana na watu ambao tofauti na ambavyo sisi tumezoea, kwa sababu kuna wakati mwingine tusijinasibu sana. Hii michuano ni mikubwa, haijalishi unaanza na nani, sababu wewe unacheza naye manake ni bingwa, alafu humfahamu hiyo timu.
Ameweza nafasi ya pili msimu uliopita.
Yes, ndo kama bingwa na timu ambayo huifahamu, lakini hawa wenzetu sisi tunawafunga kila siku kwa sababu tunawajua, na kama alivyozungumza mchungaji hapa kwamba kuna password wanaijua lakini hawaijui, kwa sababu ukiona kiongozi mpaka analalamika kwamba sijui marefa sio aulizwe nani, manake ni hajui kitu. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu habari ya mechi naichukuliaje na naionaje, ni mechi ngumu sana. Yaani mechi yote inahusu nje. Yaani sasa kuna ile vita mnapigana nyumbani alafu vita mtu anatoka nje.
Kimataifa.
Ni vita ngumu. Kwa hiyo siwezi kuwa nimeshika ushindi nasema kwamba tutashinda goli ngapi tutafanyaje, lakini naamini itakuwa mechi ngumu, japokuwa timu tunayocheza nayo ni timu ambayo haina jina sana.
Vita ngumu.
Kwa hiyo ni mechi ngumu na mimi najiandaa kisaikolojia kwamba lolote, yani matokeo yote yatakayotokea mimi nitakuwa nayo, lakini naiamini timu yangu ni timu nzuri, lakini kwa hatua hii, kwa sababu bado ukiangalia timu yetu kuna maingizo fulani yameingia mapya, kwa sababu hatujaiona vizuri sana. Na uwezo yani, yes, yani uwezo ukasema kwamba kocha atakuja na utaratibu gani.
Wachezaji wote bado hawajaonekana.
Ukiangalia mechi ambayo tumecheza na Simba juzi hapa, sikuamini kwamba kocha angeweza kumwanzisha Aziz, umeelewa?
Aziz.
Lakini amemwanzisha na ametu surprise watu wote. Kwa uwezo jua kwamba ataingia, je, atataka kufanya ubashiri kwamba ajaribu kuingiza matoleo mapya au wacheze kama alivyocheza mwanzo. Kwa hiyo nadhani mechi ya leo tutaanza kuiona Yanga sasa ile ambayo tuna matumaini nayo inachezaje.
Nayo.
Yaani kuanzia leo mechi ya leo.
Kwa hiyo Meja, kwa nafasi moja ama nyingine, ukiwa kama shabiki wa Young Africans, mchezo wa leo ni mchezo ambao pia utaenda kuutazama kama kupima mwalimu anafanya kitu gani kwenye hii timu, kwa sababu kwa maelezo yako kwamba bado hamna uhakika na timu ya
Ni mimi sasa, sio hatuna, maana tusiongelee wengine, mimi binafsi.
kwamba timu chini ya Romain Folz, timu yenu ya ushindi au timu yenu ya kwanza ni ipi? Maanake mchezo wa leo wewe utaenda kuutumia kama sehemu ya kuendelea kuangalia mwendelezo wake
Naam, yani niangalie kwamba sasa ukiacha kile kosa hicho, je, ataenda vile vile? Maana kama anaenda vile vile, maana ndio tayari tushapata na ile first 11. Lakini kama kibadilika ndio nitaona. Sasa siwezi kuizungumzia Yanga hii, maana unaweza kusema kama ni Yanga mpya. Tuna wachezaji wengi sana ambao waliingia kipindi cha pili kwenye hiyo mechi dhidi ya Simba na wakabadilisha matokeo. Sasa inaweza kuwa labda kocha akasema ngoja niwatumie wale wachezaji ambao niwaingize kipindi cha pili. Sasa tuiangalie Yanga baada ya kucheza leo, alafu pengine siku za mbele tutakuja kuzungumza nini ambacho tumekiona. Ila kiukweli naamini kwamba Yanga tutafanya vizuri kwa sababu kwa mujibu wa rais wa Yanga engineer alisema kwamba tulipoishia tumefanya usajili kwa ajili ya kwenda mbele zaidi.
mbele zaidi.
Kwa hiyo naamini kwenye hilo.
Yes bana, tutakuja kuendelea kutazama maoni mengine kuelekea kwenye mchezo huu wa Young Africans ambao wanacheza hii leo majira ya saa 12 kamili za jioni kule nchini Angola dhidi ya Wiliete. Tutakuja kupiga story zaidi na kusoma maoni ya wadau kwa kile ambacho nakitaraji hii leo. Hapa tupo na Nsajigwa Senior, lakini pia Niva Mbaga umemsikia, Samuel Rashid Wakanda pamoja na Nabii Meja naye yuko hapa. Mimi ni Ibrahim Kasuga.